Ended up scoring the winning try for us.
Let's now get to some soccer action. It's all about Football Kenya Federation Premier League. Yesterday we had a couple of matches, and the one I want us to highlight, I saw Kariobangi Sharks get a 3-2 win against Tusker, a tie that was played in Machakos.
Stanley Wilson Otieno. Control ya kwanza ikawa bora kutoka kwake super left Geoffrey Onyango, ikakwama hivi, lakini ni kama alikuwa ameupangia tu.
Sharks goli 1, Tusker 0.
Ni shambulizi la kushtukiza, manake baada
Yake ikiwa Oguta amekwenda kuongeza idadi kule mbele, kasahau kuwa kuna kulinda. Oguta!
haoni hata kidogo,
John Mark Makwata sasa, Makwata imeza nafasi ile, Fabian Adikinya anakwenda chini, maji yanasalia. Oh, chuma ndani pale pale,
Deogratias Ojok
Kiba uzuri Wilson Stanley Omondi sasa, Isaac pembeni kwa Kimasaba Julius.
alijikunja kama anavyojikunja wanaojua mchezo, akamwangalia Opondo kule, akamwambia fungua mbavu kama unaweza. Mwanadamu ana 7, kama una 12 nyumbua ushike. Isaac Wasambo alisubiri uzuri, subira uvuta heri, akamwona Masaba. Yani hapo anafunga na touch moja tu, hatukai na mpira sana. Kariobangi Sharks 3, Tusker 2.
ni kama alikuwa na uchezo.
Hilary
Ochieng Pilato mchezo siku ya leo.
So let's quickly run through the results from matches that were played yesterday. Kariobangi Sharks with a 3-2 win against Tusker. Shabana, finally, they got a win, 3-0 win against Posta Rangers. Ulinzi Stars with a 1-0 win against Bandari. And Gor Mahia settled for a bar and draw against Kakamega Homeboys. Now, today's fixtures, we have a number of them. Bidco United currently taking on KCB. FC Leopards will be taking on Sofapaka. Muhoroni Youth, this match rather was played yesterday. Murang'a will be taking on Nzoia Sugar, and Talanta's host Kenya Police. Those are the fixtures that we have when you talk about Football Kenya Federation Premier League. Now, let's move to developing football in the country. And Russian ambassador to Kenya, Dmitry Maksimichev, has said